Amjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika ta ulimwengu wote kwa ujumla. Nam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 27 mwezi ni wa saba mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama ilivyo tutazianzia hu Nord Kivu ambapo kunaendelea kuripotiwa ama usalama unaendelea kudhorota. Kipi kinasababisha kudhorota kwa usalama huu? Ni vita inayoendelea kati ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jeshi lake FARDC likiwa pamoja na wazalendo na jeshi la Burundi, ambapo wanapigana na jeshi la AFC. Jeshi la AFC na jeshi linalotoka kwenye julikana kama ARC. Pamoja pia wako pamoja na chama cha jeshi linalojulikana kama Twirwaneho. Hao ndio wanaendelea kukabiliana na vita hiyo, ndiyo inaendelea kusababisha usalama mdogo. Raia wengi wa Kikongomani wameweza kuyakimbia makazi zao, wakikimbia wamoja ni wakimbizi humu nchini ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wengine wengi wameenda nje ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na wengine wengi sana wameweza kuiaga dunia kupitia mapambano haya. Habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu. Sud Kivu tutaelekea katika tarafa la Fizi, Collectivite Lulenge. Huku Lulenge, habari tunazo kutoka Lulenge zinasema baada ya mapigano ya Kahwera, jeshi la Twirwaneho limeweza kukabiliana la Wazalendo, jeshi la Burundi pamoja na FARDC na FDLR, ambapo kushambulia maeneo ya Minembwe yanayojulikana kama Kahwera. Jeshi hili la taifa FARDC Wazalendo Burundi wamekuja wakitoka njia ya huko maeneo ya Nyabibuye huko chini, wakija wakielekea maeneo ya Ibumba, nilikuwa nimesahau jina. Walikuja wakielekea Kahwela wakipitia njia ya Bwarara wakishambulia kundi la Twirwaneho linalokuwa maeneo yanayojulikana kama kwa Sekaganda. Walipofika mambo yamekuwa mabaya upande wa jeshi la taifa na FARDC. Kile walichokifanya kwa mara ya kwanza, wameiba kondoo za raia, ambapo za raia mmoja alipokuwa huko. Baada ya kupigwa jana, habari tunazo kutoka huko Lulenge zinasema ya kwamba kwa sasa kuna mkutano mkubwa Lulenge wa wazalendo, jeshi la taifa FARDC na jeshi la Burundi na FDLR ambayo inapatikana huko Lulenge na wengine wa Abengwa. Lengo ni lipi? Wanasema lazima waweze kurudi na kulipiza kisasi, washambulie kundi hili la Twirwaneho linalopatikana huko kwenye milima iliyo karibu na mji ama na Minembwe Centre. Hiyo ni mkutano ambayo wako na hasira nyingi na wanasema kwamba watashambulia vizuri bila shaka, bila tatizo kundi hili la Twirwaneho linalopatikana Minembwe, Rugezi na Mikenge. Na hapa ikumbukwe ya kwamba ni baada ya kujaribu Rulambo, Kahololo, Kageregere lakini vikali, lakini kwa sasa wanasema watakuja bila tatizo. Na habari tunazo jana tarehe 26, baada ya kupigwa wazalendo wameonekana kwenye milima iliyo karibu na Minembwe, kumaanisha ya kwamba hata kama mkutano unaendelea huku, wazalendo wenyewe, jeshi la taifa, jeshi la Burundi hawako mbali na Minembwe, hata kama kundi la Twirwaneho limeweza kuwarudisha nyuma, lakini sio nyuma sana, wako karibu hapo, muda kwa muda, muda kwa muda unaweza kusikiza ya kwamba wamepambana vikali sana. Saa muda ni muda, Tutaripoti mambo mengine masaa yafuatayo. Na kabla niendelee na habari zetu mingi ambazo ziko hapa mbele yangu, acha nikuombe kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, haina hata njia mbadala. Njia ni moja tu, unafinya hiyo button jekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili ukuwe na uwezo wa kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa kwa kifaa unachokitumia, simu ya mkononi, laptop, AirPod na kifaa kingine chochote unachokitumia, utaweza kupata notification baada ya kufanya hivyo. Tukiendelea na habari zetu moja kwa moja bila kuponda muda, familia ya Wabondo ama familia ya Wabembe yatangaza kifo cha Jenerali Aochi ambaye aliyefariki huku Kinshasa akiwa kwenye jela la Ndolo. Na hii kifo cha Jenerali Aochi kimekuja baada ya kifo cha Jenerali Shikatende. Hao wote ni majenerali ambao wanachukuliwa kama mashujaa kwa taifa, kwa kabila sana sana la Kibembe. Linawatambua kama mashujaa wao waliofanya kazi nzuri ya kulinda na kupigania nchi na udongo wa nchi. Lakini jambo la kushangaza na ni jambo la kuhuzunisha, wote wanafariki wakiwa kwenye jela wakifungwa na serikali ya Bwana Rais Antoine Felix Tshisekedi ambaye anaendelea kuwafunga na kuwaua. Ni kitu ambacho kinahuzunisha kabila la Wabembe, hata Wakongomani wote kwa ujumla wanaowatambua kama mashujaa. Kwa hivyo habari hizi tumepata ni habari kutokana na jamii la Wabondo ama jamii la Wabembe, lakini hatujapata tangazo lolote kutoka kwa serikali ambalo linathibitisha kifo cha Jenerali Aochi. Na huku Masisi kumeweza kuripotiwa mapambano makali jana baada ya siku nyingi ikiripotiwa ya kwamba kundi hili la M23 limeweza kukamata maeneo ya Masisi na maeneo ya Rutshuru na Nyiragongo, lakini bado hawajapata amani. Mapambano yanaendelea kuripotiwa siku kwa siku huku Masisi, hakuna utulivu, ni vita inavyoripotiwa kila siku. Mapambano ambayo yaliripotiwa huko Masisi ni mapambano kati ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakipambana jeshi la M23. Mapambano yameweza kuripotiwa huku yakiongozwa upande wa Wazalendo na kamanda anayejulikana kwa jina la Janvier Kalaili. Mapambano haya yameripotiwa maeneo yanayojulikana kama huko Shosha. Na hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sina la ziada ila nakutakia kila la heri kwa chochote unachokifanya mahali popote ulipo, na nikikutakia Jumapili njema. Sina la ziada, asante na kushukuru sana.